Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Unadhani jambo hili la kukutana wanasiasa kwenye mkutano mmoja lina lengo gani kwa siasa za nchi yetu?
Kwa kweli kwanza mimi nashukuru sana kwa Rais kuweza kupata fursa ya kuja kufungua mkutano wa Baraza la Vyama vya Siasa, mkutano ambao umeandaliwa na Baraza la Vyama vya Siasa. Na kwa kweli hotuba yake ilikuwa ni hotuba nzuri, ni hotuba ambayo imenipa matumaini, na hasa alipozungumza wazi kwamba hamna mtu mwenye hati miliki ya Tanzania. Sisi sote tuweze kuwa na haki sawa katika nchi yetu, na kwamba tuweze kufanya majadiliano, tuweze kufanya mazungumzo, tuweze kuwa na maridhiano ya namna ya kuendesha nchi yetu. Na yeye ni msikivu, anasikiliza maoni yetu, lakini pia ni mtu mwenye uwezo wa kusamehe, ni mtu anaweza kusamehe, ni mvumilivu. Kwa hiyo ametupa moyo tujadili kwa wazi na tuweze kupeleka mapendekezo ya mambo ambayo yanaweza yakatusaidia katika uimarishaji wa demokrasia, kuijenga nchi yetu iwe na ustawi, ikuze uchumi, lakini pia iwe na ustawi wa kisiasa. Kwa hiyo sisi kwa kweli katupa changamoto, lakini pia katupa fursa. Na ni mategemeo yetu baada ya mkutano wetu huu tutapeleka mapendekezo muafaka ambayo ya kuweza kufanyiwa kazi. Sasa katika maoni ambayo tunayotegemea kuwa ya msingi, jambo la kwanza, Watanzania walitoa maoni kwenye tume ya Jaji Warioba, na kwenye maoni yale Watanzania walieleza wazi wanahitaji katiba mpya, wanahitaji serikali ambayo itakayosimamia kupambana na rushwa, wanahitaji wawe na haki katika nchi yao. Sasa mchakato wa katiba mpya ulianza lakini haukumalizika. Lakini kwa hiyo jambo ambalo tunalotegemea kuweza kulitoa kama pendekezo kwamba swala zima la katiba mpya liweze kukamilishwa pale mchakato ulipomalizikia, utazamwe, uweze kuboreshwa, Tanzania iweze kupata katiba mpya. Lakini kuna jambo lingine la msingi zaidi, kwamba ndani ya katiba mpya pana pendekezo la namna ya tume huru ya uchaguzi inapatikanaje. Tume huru ya uchaguzi maana yake nini? Kwa hiyo katiba rasimu ya Jaji Warioba imeweka misingi mizuri ya tume huru ya uchaguzi na namna inavyopatikana na namna utendaji wake utakavyokuwa. Kwa sisi ni mategemeo yetu kwamba tume hii itapatikana na tuweze kuwa na utaratibu mfupi, labda mabadiliko ya muda mfupi ambayo yatatoa fursa ya mabadiliko ya katiba ya sasa, kwa sababu ili uwe na tume huru ya uchaguzi ambayo itakuwa na uwezo wa kusimamia uchaguzi wa 2025 na uchaguzi pia wa serikali za mitaa wa 2024, unahitaji tume hiyo iundwe mapema. Kwa hiyo mategemeo yetu kwamba kwa mwakani iweze kupelekwa ajenda ya kubadilisha katiba tulionayo hivi sasa ili iingize kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi, waingize yale mapendekezo yaliyomo ndani ya tume ya Jaji Warioba na vile vile yamo ndani ya katiba inayopendekezwa, kusudi sheria mpya ya tume huru ya uchaguzi iweze kutungwa. Vile vile hata tume huru ya uchaguzi ya sasa, tume huru ya uchaguzi tulionayo imetoa mapendekezo ya kwamba inahitajika iweze kutungwa sheria mpya ya uchaguzi. Kwa hiyo sisi hatuamini kama tuna tume huru, lakini hata tume ya sasa imependekeza itungwe sheria mpya ya uchaguzi. Kwa hiyo sheria mpya ya uchaguzi itungwe kwa kuzingatia tume huru ya uchaguzi kama ilivyo ndani ya rasimu ya mapendekezo ya katiba ya Jaji Warioba.
Lakini vile vile tuna matatizo na vyombo vya dola. Pamekuwa na sisi tunapofanya shughuli zetu za mikutano ya hadhara tunazuiwa, mikutano ya ndani unaweza ukazuiwa, tunakamatwa na polisi, tumepigwa na polisi. Kwa kweli wamekuwa hawaheshimu haki za viongozi wa vyama vya siasa. Kwa hiyo hili nalo ni jambo ambalo la kuweza kulitazama sheria ya vyama vya siasa, lakini pia kutazama sheria ya polisi, police ordinance, kwa sababu polisi wao wanasema wanaelekezwa na sheria ya polisi. Sisi tunasema tunaelekezwa na sheria ya vyama vya siasa ambayo imetupa uhuru wa kufanya shughuli zetu za kisiasa, kufanya maandamano, kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo pana kila sababu ya kuweza kuzitazama hizi sheria na ziweze kutoa uhuru ulio wa haki katika kufanya shughuli zetu za siasa. Lakini vile vile Rais alisisitiza swala zima la kuheshimu sheria. Lakini swala la kuheshimu sheria, sisi vyama vya siasa tunakubali kwamba lazima tufanye shughuli zetu kwa utaratibu wa sheria na tuheshimu sheria, tusitukanane, tujenge hoja. Lakini watu wanaovunja sana sheria ni vyombo vya dola, ndivyo vinavyovunja sheria. Kwa hiyo na vyombo vya dola navyo ikiwa vitaheshimu sheria, basi tunaweza kuwa na siasa za kistaarabu. Lakini namshukuru sana Rais Mama Samia kwa kuweza kutoa hotuba nzuri, kutufahamisha kwamba tujadili kwa uhuru, tutoe mapendekezo, yuko tayari kuyapokea, na yeye pia ni msikivu, lakini pia ni mtu ambaye anaweza kusamehe. Kwa hiyo hata matatizo ambayo mwenzetu Freeman Mbowe ambayo anayoyapata, ana kesi na Zitto Kabwe jana alilizungumzia swala hili, na rais pamoja na kusema kwamba lazima taratibu za kisheria zifuatwe, lakini pia amesema yeye ni mtu ambaye wa kusamehe. Kwa hiyo tukijenga mazingira mazuri pia inawezekana kabisa hata huu mkasa ambao mwenzetu Freeman Mbowe unamkabili na wao na wenyewe unaweza ukapata fursa ya kuweza kupata usuluhisho. Swala la kuweza kutafuta maridhiano ni muhimu, na hauwezi ukayatafuta maridhiano bila kujadiliana. Kwa hiyo na uhakika kwamba wenzetu pia wanaweza kuwa na wamekuwa wanatafuta pia fursa ya kuweza kuliwasilisha swala lao moja kwa moja kwa rais. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni natoa tu wito Mama Samia, kama wenzetu wa Chadema wamemwandikia barua wanahitaji wakutana naye, basi nalo katika ile utaratibu wa kuwa yeye ni msikivu, ni mtu wa kusamehe, aweze kuwapa fursa ya kuweza kufanya mjadala, kuwasikia na wao wenyewe watasema nini. Lakini ni wazi palikuwa na fursa ya kuweza kumueleza kwenye mkutano huu ambao umeanza jana wakati rais alipokuwa anaufungua. Naamini kabisa ana dhamira njema, na ikiwa atatembea katika maneno ambayo ameyazungumza, na sisi tukionyesha ushirikiano, kwa sababu yeye ni rais na ndio kiongozi wa nchi, na tuna rais mmoja. Kwa hiyo ni muhimu na sisi tuweze kuichukua fursa hii kuweza kutoa mapendekezo yaliyo ya haki, mapendekezo yanayoweza kutekelezeka, na kwa sababu ana uzoefu mkubwa, alikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Kwa hiyo mambo haya tunayozungumza ya tume huru ya uchaguzi, ya katiba mpya, yote hayo tayari na yeye alishayapitia. Kwa hiyo tuna mategemeo ikiwa ataendelea, atatembea kwenye maneno aliyotueleza jana, pana fursa kubwa ya siasa za kistaarabu kuweza kushamiri ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dakika moja, neno kwa wanakafu na kwa Tanzania kwa jumla, rai yako ni ipi kwa wanakafu?
Kwa wanakafu na Watanzania kwa ujumla, chama cha CUF, msingi wa chama cha CUF ni haki sawa kwa wananchi wote. Na tunapozungumzia haki, tunazungumzia haki za kisiasa za kuweza kushiriki katika shughuli ambazo, katika maamuzi ya mambo yanayokugusa kama mwananchi, kushiriki katika demokrasia. Lakini pia tunazungumzia haki za kiuchumi. Haki za kiuchumi ni pamoja na fursa ya kuweza kupata ajira, fursa ya kuweza kufanya biashara, fursa ya kuweza kuwekeza, fursa ya kuweza kujiendeleza. Tunazungumzia haki za kijamii. Haki za kijamii zinaanza toka mtoto yuko katika tumbo la Mama yake, mama apate lishe bora, mtoto mchanga apate lishe bora, kwa sababu katika kipindi cha miaka 2 ya kwanza mtoto ndio anajenga uwezo wake. Ukimnyima mtoto lishe bora, maana yake unataka awe maskini katika maisha yake yote. Tunazungumzia haki za kiutamaduni na haki za mazingira. Kwa hiyo dhana ya haki sawa na ni dhana inamgusa kila mwananchi. Kwa wito wangu kwamba wanakafu tujiunge, tujenge chama chetu, na watu ambao hawana chama au wako vyama vingine, chama kinachosimamia haki ni chama chao cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi. Karibuni tujiunge.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.